Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wananchi wa Mwananyamala jijini Dar es Salaam wanalalamikia changamoto ya uwepo wa vifurushi vya taka vinavyozagaa katika maeneo yao ambavyo vinasababisha harufu mbaya na uchafu wa mazingira kutokana na mkandarasi kutokuchukua taka hizo kwa wakati. Wakizungumza na Kurasa, wananchi hao wamesema taka hizo zimeachwa kwa zaidi ya miezi mitatu sasa pasipo taarifa yoyote, ambapo wameiomba halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kuwasaidia kumbadilisha mkandarasi huyo iwapo kazi hiyo imemshinda.
Wanakaa muda mrefu, wanafuata hela, wakishachukua hela wanakaa baada ya miezi 3 ndio wanafuata takataka. Kwa hiyo kwa sababu kama si wafanyabiashara tunapata tabu sana. Na sasa malishe kama hivi mazingira hayaruhusu kwa ajili ya chakula, na hivi ugonjwa wa kipindupindu umeingia. Kwa hiyo inakuwa ni karaha kwetu.
Pale ukuta wamerundikana matakataka kibao. Tuna miezi kama mitatu si minne. Nashindwa hata kuhesabu mwezi mara mwisho wamekuja lini. Unaona? Kazi amekaa, yakishakaa na mvua kama hizi, basi yale maji machafu yanatoka yote, tunakanyaga huko kama unavyoona. Kwa watoto nani nani, magonjwa yanakuwa mengi.
Sasa tumechoka hii hali, tunaomba tusaidiwe, bora turudishiwe serikali ya mitaa waifanye hii kazi ya mataka. Tunapiga simu mpaka tunachoka, hakuna lolote tunachofanikiwa mpaka sasa hivi. Sasa cha msingi tunaomba lifikiriwe hili jambo, lirudishwe serikali ya mitaa.
Wananchi wanajitahidi sana kusafisha majumba hayo, lakini zile takataka kwenda sehemu pa kuhifadhiwa dampo hazizolewi kwa wakati. Tumekubaliana na mkandarasi azoe kwa wakati, lakini haingii kwa wakati wala nini.
Tuendelee na Kurasa. Kutokana na kukithiri kwa vitendo vya ukatili wilaya ya Hanang mkoani Manyara, ukiwemo ubakaji, ulawiti na mauaji, mkuu wa wilaya ya Hanang Almis Isa Hazal amejikuta katika wakati mgumu wa kuangua kilio wakati wa maziko ya bibi wa zaidi ya miaka 60 aliyebakwa na kuuawa. Hata hivyo, kwa mujibu wa mkuu huyo wa wilaya, matukio zaidi ya 2800 wilayani humo yameripotiwa na ambayo yanachangiwa na ushirikina.
Maisha yamekuwa magumu, na pia kuna ishu ya ushirikina, japo sina imani sana, lakini kuna changamoto kama hiyo. Kuta labda mtu anaenda labda kwa waganga hawa wa kienyeji, anapewa masharti kama hayo kwamba nenda kafanye hivi, nenda kalawiti.
Mtu yuko tayari kuwalawiti watoto wadogo, watu wanabaka, watu wanaua ovyo, wanavunja nyumba za watu ovyo, wizi. Haya mambo yote haya tulipokuwa ndani ya mfungo tumefundishwa.
Inaumiza sana, lakini niwahakikishie wana Hanang, serikali yenu ipo na inawapenda na haitokubaliana na hawa hasa kwenye masuala ya ukatili wa kijinsia.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Licha ya uwepo wa ulinzi shirikishi katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, baadhi ya wananchi wanalalamikia kuendelea kufanyiwa vitendo vya wizi na uporaji, huku wengine wakilalamikia pesa zao za ulinzi shirikishi wanazotoa hawaoni kazi yake. Wakizungumza na Kurasa, wananchi hao wamesema dhumuni la wao kutoa pesa ya ulinzi shirikishi ni ili kuwepo kwa usalama katika mitaa yao, ambapo wameshauri kama matukio hayo yakiendelea, basi jukumu la ulinzi libakie chini ya jeshi la polisi pekee.
Tumekubaliana kweli tuwe na ulinzi shirikishi, lakini naona haufanyi kazi ipasavyo. Lakini mitaa ya Sinza nashukuru Mungu, maana huwa napita na bodaboda kupeleka abiria nyakati za usiku. Nakuta wenzetu wamefanya kila mtaa wameweka geti kule kidogo afadhali, lakini kuna baadhi ya maeneo mengine ulinzi shirikishi haufanyi kazi kabisa. Tena haufanyi kazi kweli kweli, kwa sababu haiwezekani yani antena ije ingolewe na mti wake alafu ulinzi shirikishi upo, utasema kuna ulinzi na usalama hapo?
Lakini sasa inakuwa ulinzi shirikishi hatuoni faida yake. Na yule nikawaambia vile vile, badilikeni, fanyeni kazi inavyotakiwa ya kitaifa, kwa sababu nyinyi mmechaguliwa na serikali kwamba nyinyi mlinde. Lakini sasa nyinyi mnakuwa nyinyi hamfanyi kazi yoyote. Naona bwana. Halafu sasa kitu kimoja, wao wakifanya kazi ya ulinzi shirikishi, naona bwana, wanazunguka mtaani. Ni vijana pale mtaani ambao wao walikuwa wamechacha mambo ya kuibaiba nini, lakini sasa wao wenyewe vile vile wakiwakamata watu sometimes wanafanyia uhalifu, sometimes wanaweza wanawasachi, wanachukulia simu nini, au sometimes wanaweza kukamata wakatembea na wewe kutwa mzima, naona mpaka alfajiri wanakuachia. Naona bwana. Sasa mimi naona kazi ya ulinzi, naona bwana wafanye inavyotakiwa, bora waachie jeshi la polisi lenyewe.
Kwa hiyo mimi nataka kupeleka pendekezo. Nataka kukaa kikao cha mabalozi wa shina next week pamoja Na walinzi shirikishi wote. Na mkuu wa kituo ameniambia wiki hii inayoanza Jumatatu tunatakiwa tuwe na kikao cha makamanda wote wa sungusungu katika kata ya Tandale.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kufurahia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.